Alright. Asante sana Mardadi. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, unafahamishwa kwa maana kwa eti kama hujaweza kufikisha umri wa miaka 18, manzi weza kuachana na hili picha. Kama hujaweza kufikisha umri wa miaka 18, manzi wachana na hili picha mwanzo. Hili picha ni la watu na ambao hapa basi wameweza kuhitimu umri wa miaka 18 na zaidi. Na kwa hivyo kama wewe ni under 18, manzi wachana na hili picha. Alright. Asante sana Mardadi. Hebu sasa dogo brother mpenzi mtazamaji, nikupelekea hapa basi moja kwa moja mpaka kurupana wa Germany, zaidi hapa basi kwenye brothel fulani.
Mädels, das ist hier ein Puff und kein Tanztheater. Ihr sollt die Leute nicht zum Nachdenken anregen, sondern zum Bumsen, klar?
Huku dogo brother mpenzi mtazamaji ni upande wa Germany, zaidi hapa basi kwenye brothel fulani.
Sagt der Arzt zu dem Mann.
Hebu tukuja kupata hapa basi moja kati ya watu ambao hapa basi watakuwa wamesuka kwenye Hero Cinema, zaidi hawa magaidi wawili.
Und der Mann schaut den Arzt auf.
Mmoja anajulikana kama Frabas kupenda Abdul na mwingine hapa basi anajulikana kama Frabas kupenda Henka.
Haben Sie Kinder? Sagt der Mann. Ja, zwei.
Na kwa hivyo leo hii walikuja kujadiliana mwanzo hapa basi wanatumwa kwenye mission hapa basi na mdozi wao.
Terminal.
Na huyu Henk afurahishangwi hapa basi kwenda kwenye mission na huyu Abdul mwanzo. Huyu Abdul wakienda na yeye kwenye mission hiyo, mission lazima hapa basi uweze kufail. Lazima hapa basi wakienda na yeye kwenye mission hiyo, mission lazima hapa basi uweze kukua fail.
Ja, weil du nie richtig.
Na kwa hivyo afurahishwi hapa basi kwenda kwenye mission na huyu basi kupenda Abdul.
Ach, habe ich gut Habe ich gut verstanden, deine
Lakini Abdul anamfahamisha muduze akisema twende mission na wewe tunaenda nani?
Termina. So. Aber warum?
Na kwa hivyo kwenye hii mission tunaenda na wewe utake usitake.
Kind einem. Ich erzähl dir nie mehr einen gottverdammten.
Hakuna kitu nanaambia nani.
Wer fahrt die Kiste?
Lakini mdozi alikuja kuwafahamisha hapa basi, nataka muweze kuchukua hili gari muweze kupelekea gadhe fulani ambaye hapa basi anajulikana kama Frabas kupenda Curtis.
Aber wenn wir pissen müssen, dann.
Wenn ihr pissen müsst, geht einer von euch Komikern pissen und der andere bleibt im Wagen.
Kuna gadhe fulani anajulikana kama Frabas kupenda Curtis. Chukueni gari muweze kumpelekea.
So. Ist das angekommen, Abdul?
Der ist angekommen, ist alles klar, was soll?
Abdullah anasema mimi ndiye nitaweza kuendesha hili gari nani?
Ich mach Stück in die Luft, wenn das alles oben der Fall ist.
Leta hizo funguo nani, mimi ndio nitaweza kuendesha hilo gari.
Den Wagen als...
Lakini mdozi kumwambia nataka Hank aweze kuendesha hilo gari. Umesikia vile mdozi amesema mavara ye. Gari ni mimi naendesha, wewe kaa hapa, wewe ni mtoto. Wewe mdozi nakuaje bana? Kila siku ni Abdul. Yaani kila siku ni Hank. Hank na yeye hata angoje hapa basi Abdul aweze kuingia kwenye gari.
Ich eingestiegen bin und.
Wakaweza kuchukua ile gari zeni kama hiyo, wakaweza hapa basi kuweza kulipeleka hapa basi kwake Katiza. Johnny Joseph Rivers utakuja basi kumpata kwenye Hero Cinema. Hii yote basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwenye hapa basi introduction ya cinema kwenye picha Knocking on Heaven's Door. Knocking on Heaven's Door hapa basi ndilo title kamili hapa Bishira Hero Cinema. Hebu tukuje kumpata hapa basi kati ya watu ambao hapa basi tuko msiko kwenye Hero Cinema zaidi mastering kwenye Hero Cinema. Moja wao hapa basi anajulikana kama Feroz na Martin Brecht na mwingine anajulikana kama Feroz Kupenda Rudi Walzer. Florian Fiza utakuja basi kumpata vile vile kwenye Hero Cinema Willy Domzika. Zaidi leo ndugu brother mpenzi mtazamaji, lugha ni Kijamani, lakini usijali mwanzo DJ Jinga Komta. DJ Jinga Komta na utaweza hapa basi kuelewa kila kitu. Kumbe hao walikuja kukaa pamoja kwa gari. Unaona area zenye wezi kumeandikwa don't smoke, lakini area zenye wezi kuna huyu Martin Brecht hataki kutambua chochote, anavuta hapa basi fegi mahali na bako hapa basi anajisikia kuvuta. Punde si punde huyu Rudi Walzer aliweza kufika pale hospitalini.
Halikadhalika basi na yeye huyu Martin Brest aliweza kuwasili. Waliza? Wewe ndiye Waliza? Eh?
Machen Sie mich bitte frei.
Nifuate. Huyu Martin na yeye unaona ni kimoda. Anavutia fegi mahali ambako hapa basi anajisikia. Na kwa hivyo walikuja sasa Iris ni wezi hospitalini kufanyiwa test.
Stunde.
Walikuja yani basi kufanyiwa test.
Laufen oder ich lege ihn.
Elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku ni upande wa Germany, na kwa hivyo lazima uweze kufanyiwa test. Ewe Martin anacheki nyenyoza huyu madam design kama hiyo. Rudi na yeye hapa basi anaanguka design kama hiyo. Martin Brest aliweza kuwekwa hapa basi kwenye machine design kama hiyo, uweze kuangaliwa hapa basi kichwa chake.
Tief Luft holen und an.
Huyu na yeye daktari anazidi kumkagua hapa basi kupenda huyu Rundi Waliza. Martin Brest na yeye alikuja sasa kutolewa hapa basi kwenye ile mashine akafahamishwa.
Ja, was ich immer sage, Vorsorgeuntersuchung.
Inaonekana hapa basi uliweza kuambukizwa kansa hapa basi miaka hapa basi kadha wa kadha na ambao hapa basi uliweza kupita, na saa hii uko na brain tumor.
Was soll das heißen?
Na ile stage hapa basi na ambayo hapa basi hiyo brain tumor iko ni stage za mwisho, na kwa hivyo hakuna kitu na ambacho hapa basi tunaweza kufanya kuzuia.
Junge, du kommst zu spät.
Unaona, you have come too late. Hakuna kitu na ambacho hapa basi tunaweza tukafanya kuzuia hiyo kitu, na kwa hivyo uko na siku chache sana tena zaidi za kuishi. Martin Brest alimtazama hapa basi kupenda daktari design kama hiyo, na akaweza kuchomoka akamwambia manzi,
Das habe ich.
Zählt.
Mein Vater ist...
akafahamishwa uko na siku chache sana tena za kuishi. Hebu tukuje upande wake hapa basi, na yeye ukipenda Rudi Waliza, na yeye hapa basi vipimo zake zimeweza kutoka, akafahamishwa namna gani?
Ist das jetzt her, Herr Wollitzer?
Mr. Waliza, hapa basi uko na bone cancer.
Ihm wesentlich weiter.
Unaona?
Ja.
Uko na bone cancer. Babako vile vile alikuwa na hiyo bone cancer na aliweza kuiaga dunia hapa basi miaka 20 ambayo hapa basi aliweza kupita.
Und es wird immer eine Krankheit geben, die...
Na kwa hivyo hata wewe umeweza hapa basi kupatikana na ile bone cancer.
Dann das ist richtig. Beunruhigt.
Rudi Waliza mwanzo hakuweza kuamini, lakini akafahamishwa.
Der
Daktari aliweza kumfahamisha uko na siku chache sana tena zaidi za kuweza kuishi. Zaidi hapa basi chini ya siku 7 za kuweza kuishi hapa duniani. Na kuna kitu mbaya mtazamaji kama hapa basi kufahamishwa hapa basi utaiweza kuiaga dunia soon. Hakuna kitu mbaya na ambayo hapa basi unaweza kufanya binadamu kama kumwambia hivi karibuni atakufa.
Was Sie wollen.
Martin Kove na yeye ni kimoda, anavutiaka kiwanja koya kila mahali. Mpaka kwa hospitalini navuta kiwanja koya mpaka madaktari wanamwambia nani?
Schaut heute Abend aus.
Wacha wazimu nani? Unavutaje kiwanja koya hapa basi Erez Nyewezi? Nimekuletea roommate mpya, huyu mtaweza kupotea na Erez Nyewezi. Wewe madam, sikuja nipe hata kabla job hivi.
Können Sie mir einen blasen oder...
Eti nini? Wewe nani? Yaani unaambiwa hapa basi uko na siku chache za kuishi na hapa basi unaambia design kama hiyo. Alright. Baada ya daktari kuchomoka, akaendelea hapa basi na kiwanja koja chake. Ina maana basi huyu Martin Brest manzeni moto wa kuotea mbali. Hawa na wao hapa basi wako kwenye njiani hapa basi kuweza kupeleka hapa basi lile gari.
Was?
Na huyu Abdullah Fresh yangu hapa basi na huyu mdozi mwanzo. Mdozi anapeanga Hank kila kazi.
Mal die Hälfte von der Strecke hin.
Akamfahamisha toka niweze kuendesha hilo gari nani.
Rutsch rüber.
Toka niweze kuendesha hilo gari nani. Sitaki kuelewa kama mdozi amesema ni wewe utaendesha ama ni nani. Hilo gari nataka kuendesha. Abdullah kaingia hapa basi kwenye steering sasa. Yo. Mbona ligurumi nani? Hataki kuuliza. Anaambiwa hiyo sio automatic nani. Weka drive, weka D.
Najua nani, sitaki kuambiwa kubaf. Kuweka D, kumbe aliweka hapa basi reverse.
Ich weiß.
Umeweka reverse, weka D, drive, D for drive, weka D tuweze kusonga.
Ich weiß.
Najua bwana.
Need a loan? We got you covered. Our Loan Sacco is providing accessible and affordable loans. With business loan and emergency loan. Get yourself a loan up to 100,000 Kenyan shillings. With up to 6 months repayment period and interest rates as low as 6%. For quick and convenient application, reach our customer service by calling 075-189-7078 for easy and guided process by professionals. Unlock your financial potential with our Loan Sacco today.
Wanazidi kuweza kupeleka ule mzigo hapa basi kupenda mahali na ambako wameweza kufahamishwa kwake katiza. Huyu naye alikuja kumchungulia hapa basi kupenda Rudi Warza. Martin alikuja kumchungulia Rudi Warza. Rudi Warza anasikia haya. Wewe nani? Inakuaje basi unakuja kunichungulia design kama hiyo?
In Ordnung ist.
Haya, tulia tulia nani. Siko ubaya nani. Nilikuwa naona kama umekufa.
Hab ich nachgesehen.
Unakaa kama mtu amekufa nani? Mbona hapa basi unaporea kama mtu ambaye hapa basi amekufa?
Nicht tot.
Hata nimekufa. Yaani hata kama daktari ameniambia niko na siku chache za kuishi, manze niko uhai bado.
Für dich. Ist so groß.
Acheni kuniua kama hapa basi kama sijaweza kuiaga dunia nani. Najua niko na siku chache za kuishi ndio, lakini wacheni kuniua hapa basi kabla hapa basi kifo changu hakijaweza kufika. Martin naye akakuja akamfahamisha vile vile hapa basi nishafahamishwa hapa basi hata mimi niko hapa basi na brain tumor, na kwa hivyo baada ya siku kadha wa kadha hata mimi nitaweza kuiaga dunia.
Ja. So.
Ewe kamunywa sondi yako hapa basi, dogo brother mpenzi mtazamaji, hawa basi ni maroommate, na kwa hivyo wakaamua hapa basi waweze kuandaa hapa basi kale kamnyweso, kale kamnyweso waweze hapa basi kukashughulikia.
Ich hätte mir
Mwanzo nasikia wamebakisha siku chache sana tena zaidi za kuishi wakiwa wote wawili, na kwa hivyo itabidi basi wameweza kuishi hapa basi to the fullest. Imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, waambiwe uko na chini ya wiki moja ya kuishi, na kwa hivyo waliamua waweze kujitreat. Ewe, kwa friji wanachukua kila kitu. Hawa na wao kumbe walikuja wakamgonga mtoto wa wenyewe. Oi.
Abdul, prima.
Abdul alikuja kugonga hapa basi mtoto wa wenyewe.
Nein, krank.
Anafahamisha mdozi alisema niendeshe hili gari.
Ihr seid doch nicht bescheuert.
Huyu mtoto naye anakuja anamwambia ke, nyinyi ni watu wazima na nini, mbona mnaendesha gari kwa design kama hiyo?
Ihr habt mich umgefahren, ihr...
Mnanigonga ninyi, naona ni watu wakubwa, mnafaa kuendesha gari vizuri.
Schmerz tut.
Mbona mnaendesha gari kwa na hapa basi design kama hiyo?
Aber da ist nichts passiert.
Bist du ein scheiß Arzt oder was?
Komm, Junge.
Nipelekeni hospitali na ni faster faster. Huyu ni mtoto lakini naongea ambaye unataka ndizi. Ndizi wapi? Haya. Kwani nikamonda aka?
Ins Krankenhaus.
Kwani aka nikamonda ama namna gani wewe? Lakini kijana kuambia mnipeleke hospitali ama hapa basi, kama si hivyo nipige nduru wana polisi wakuje.
Kannst doch eh nicht fahren.
Nipelekeni hospitali faster faster, mmeweza kunigonga. Na kwa hivyo lazima muweze kunipeleka hapa basi pale hospitalini.
Rauchen? Oh nee. Rauchen gefährdet doch die Gesundheit.
Huyu na yeye Rundi anamuuliza Martin, kwani mbona navuta hapa basi kiboza design kama hiyo? Aujui hapa basi ni bad for your health. Lakini akamfahamisha nivute ama nisivute, nakufa hivi karibuni, na kwa hivyo afadhali niweze kujienjoy proper.
Und schmeckst den salzigen Geruch des Windes, der über das
Unasikia hawa wana hapa basi, yani wako na siku chache sana tena zaidi hapa basi za kuweza kuishi. Na kwa hivyo Martin alikuja kumuuliza Rundi, ni kitu gani hujawahi weza kufanya kwa maisha yako yote?
Kuss deiner Geliebten.
Nini hicho na ambacho hapa basi hujawahi weza kufanya kwa maisha yako yote? Hicho kitu na ambacho hapa basi unatamani kufanya. Akamfahamisha mimi sijawahi enda hapa basi kwa ocean. Ati haujawahi enda baharini nani?
Das ist doch jetzt. Du weißt.
Na wewe ni mtu mkubwa nani? Inakuwaje basi hujawahi enda hapa basi pale baharini?
Akamwambia manzi, mimi kusema kweli sijawahi enda pale baharini.
Nützt ja.
Akamwambia sasa, unajua tukienda pale mbinguni watu wanaongeanga hapa basi mambo watu wanaongeanga hapa basi ya duniani wanaongeanga ati oh vile ocean na kanga supu, vile oh
Ich meine, wir... Was man...
Ja, niemals. Einmal.
vile na ambavyo hapa basi jua inakanga supu. Sana sana wanaongeanga kuhusu ocean. Wewe na wewe haujawahi enda hapa basi pale baharini, na kwa hivyo sijui ukienda huko mbinguni utakuwa unaongea kitu gani.
Mimi. Sie reden über den, den Sie gesehen haben.
Na kwa hivyo itabidi tuweze kuenda hapa basi pale baharini.
Ins Meer eintauchen.
Tuko na siku chache za kuishi nani, lazima tuweze kujienjoy proper.
Sie reden ihre Kraft
Lazima tuweze kujienjoy proper nani, lazima tuweze kwenda baharini.
vom Meer herab.
Haujawahi enda pale baharini kwa maisha yako yote, na kwa hivyo lazima hapa basi tuweze kwenda baharini. Tuko na siku chache sana tena zaidi hapa basi za kuweza kuishi, na kwa hivyo itabidi basi tumeweza hapa basi kuishi to the fullest.
Fuck Outsider da oben.
Und da kann man nichts machen.
Alright. Kumbe sasa wameamua hapa basi lazima waweze kwenda pale baharini. Area zenye wezi nako kwenye lili hili hospitali ndiko nambako kale kambozi kaliweza kuzusha kaweza kuletwa. Unaona? Kale kambozi kaliweza kuletwa area zenye wezi. Hawa na wao kina Martin na Rudi wameapa basi, wameapa wataweza kwenda pale baharini, kwa hivyo waliamua sasa kukuja kuiba gari area zenye wezi. Wamekuja sasa kukagua zile magari. Hawa na wao wanangoja huyu kijana atibiwe hapa basi waweze kuchomoka. Kijana naye anaambia beshte yake ke, hawa watu hawafai kuchomoka area zenye wezi, lazima waweze kulipia hapa basi matibabu yangu. Hawa na wao kina Martin walikuja wakapata area zenye wezi kuna kagari. Wamelewa, wamelewa mbaya mbovu.
Wir haben's
Wakaona area zenye wezi kuna Mercedes, wakaamua hii ndio namba hapa basi tunaepa nayo.
Scheibe einschlagen.
Hii ni Mercedes Benz. Na hii ndio namba hapa basi tutaweza kuepa nayo. Vuja dirisha, lakini kufinya mlango akapata haijafungwa. Hajai. Hivi ndivyo Mungu anakujanga nani? Hivi ndivyo Mungu anakujanga. Hawa nao wanaambiwa mtalipia hawa watoto matibabu. Ati tumwalipie. Okay. Unajua sisi na kina nani nani? Sisi ni majambazi hatari sana tena zaidi.
Wir gehen.
Sisi ni majambazi. Ataki. Mnataka nilipia matibabu nani?
Auf das...
Mimi ndiye nilijigonga na gari. Itabidi basi muweze kunilipia matibabu. Hawa na wao wakaamua sasa kuchomoka. Lile gari ni la kina nani? Manze. Lile gari ni la kina Abdul na Henk.
Sag mal.
Kamboizi, mbona unazusha? Mbona uko na kierere mob? Na ni lazima muweze kunilipia matibabu.
Schmerz.
Lazima muweze mtanilipia matibabu nani? Ah, yeah, nice one. Tutakulipia. Kwenda. Kwenda huko nani? Hata tukulipia matibabu. Sisi ni mama yako ama ni nani bana? Hawa na wao wakawana madaktari wakawambia tunatoka na kuna kitu mtafanya. Sisi ni majambaza. Hawa na wao wakachukua gari la kina Abdul wakaamua kuepa nalo. Abdul hawana habari gari lao ni kwenda linaenda. Hoi, gari lao ni kwenda linaenda. Ndugu brother mpenzi, era nyewezi lako. Kuna huyu mgonjwa namba yako kwenye vita. Anauliza niko wapi? Anaambia ushakufa uko heaven nani? Ah, karash. Nishakufa hii. Wacha nikufe kabisa. Hawa na wao kuchomoka wanauliza njia kutoka hapa basi ile niweze na kuanga gari nani? Fuateni hiyo njia, kwani hamuoni? Hawajui hili ni gari lao. Ayai. Mbona watu wako na gari linafanana na letu? Ayai. Enyewe linafanana na letu. Hawa na wao wakashika roni design kama hiyo na wakaweza kutamburuka. Hayai, tumeibiwa gari nani? Kuibiwa ndio tumeibiwa lile gari letu na tunawaambia njia vizuri. Kumbe hawa ni mikora tulikuwa tunaonyesha njia.
About things we've
Kumbe hawa ni mikora tulikuwa tunaonyesha njia.
stormy weather and TV screen, about Venus and weather, getting starving when it's highest and lowest.
Cheki maneno.
Akina Martin na Rudi walichukua lile gari na wakaamua hapa basi waweze kuelekea moja kwa moja mpaka pale baharini. Mwanzo unasikia Rudi hajawahi enda pale baharini hata siku moja. Kumbe ile pombe nayo ndio wakati naye Rudi anakuja kujisikia. Kujisikia anapata Martin na yeye akakule upande wa nje ni kulipua na lipua hapa basi anajifunza kulenga shabaha. Babari ulitoa wapi bunduki? Ha?
Handschuhfach?
Ilikuwa kwenye hilo gari. Hata gari.
Das überhaupt?
Hayai. Na ni Mercedes Benz nani? Hii imetoka wapi?
Mercedes.
Si tuliweza kuiba nia bado usiku na wewe.
Ich meine,
Tuliweza kuiba hilo gari usiku na wewe.
Was weiß ich, wir haben ihn geklaut.
Tuliiba hilo gari na wewe. Hayai. Hata tukaiba.
du am Diebstahl eines Autos beteiligt?
Mimi nikaiba nani?
Ja.
Nikahusika kwenye wizi mimi. Mimi sijawahi iba hapa basi before.
Wir haben ihn ausgesucht.
Hata nilikuwanga pasta kadhee. Inakuwaje nimeiba gari?
Sollen wir jetzt mal ganz von vorne?
Akaambiwa najua ni pombe hapa basi nikuonyesha hapa basi ndizo kama hiyo, lakini ukweli kwa mambo ni kwamba na kweti tuliweza kuiba hilo gari.
Geschlossen hin.
Tuliweza hapa basi kuiba hilo gari na tukaweza hapa basi kukuingilia na roho niwezi.
Das möchte ich. Ja, ich weiß. Ich will ja auch ans Meer, aber ich habe ein bisschen Angst. Soll ich dir was sagen?
Akaambiwa sasa mahali na ambako ulikuwa unasema hujawahi kuja. Area zenye wezi baharini ndiko hapa hapa, yani bahari yenyewe ndio hii.
Wagen.
Na mtazamaji usijifanye sana, najua wengine wenu hapa basi hamjawahi enda baharini.
Dass ihr die Kiste nicht aus den Augen lasst.
Msijifanye sana, najua wengine hamjawahi enda baharini. Kumbe Martin na yeye
Und haltet
yani kumbe Frank alikuja kufahamishwa habari kwamba na kwa gari lake liliweza kuibiwa. Nyinyi namtuma kwenye mission muweze kupeleka gari vizuri kwa Curtis. Nikawafahamisha vizuri mpeleke gari kwa Curtis, mkaenda mkaibiwa hilo gari.
das Recht. Also, ihr habt noch ein.
Haha.
Bringt
Nilikuwa ni wewe lakini si waui.
beiden
Hilo gari lilikuwa very very important, na kwa hivyo itabidi muweze kwenda mtafute hilo gari na muweze kuniletea hilo gari.
schnell.
Endeni mtafute na muweze kuniletea mali liko hapa basi. Sitaki kujua liko na nani, nataka muweze kwenda mtafute hilo gari. Hawa na wao walikuja kuongeza hapa basi gari lao mafuta ile ziwezi. Mwenyewe anachungulia design kama hiyo. Elewa huko ndugu brother mpenzi mtazamaji, unajiwekeanga mafuta kisha unaenda unalipa pesa. Akachungulia kaona wamekunywa mafuta ya 2000. Sawa sawa basi. Ana waziwazi mwanzo anaona wako na Mercedes Benz. Elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna magari na ambazo unaonanga unajua hizi ni za matajiri, na kwa hivyo hana wasiwasi wowote.
Ich weiß. Ich habe aber leider...
Ni pesa ngapi nani? Ni mmekunywa mafuta ya 2000 tu.
Keine. Ja, da.
Hata 2000. Ladha ungejua sisi hatuna hata kitu. Manzi. Hatuna kitu, tuko msota mbaya mbovu. Lakini mwenyewe anawauliza,
Dann haben wir jetzt also, ich will jetzt nicht sagen, ein Problem.
itakuwaje basi mnaendeza Mercedes Benz na hamna gari hapa basi pesa kulipia mafuta? Punde si punde bunduki iliweza kuanguka. Hayai, kwani nimekora hawa? Kwani nimekora? Wewe nani? Huyu naye kuona bunduki imetolewa akamwambia wewe wewe wewe, acha mchezo nani? Wacha mchezo.
Mach keinen Quatsch.
Ja.
Kuja hapa, chana na huyo mtu nani?
Vorschlag.
Mach dieses...
Kuja hapa nani? Unajua Biblia inasema haufai kuibia mtu yeyote.
Sein, das ist bewaffnet.
Biblia inasema kuiba ni kitu mbaya nani? Hata kwa Ten Commandments imeambiwa hapa basi usiibe.
Was habe ich gesagt, Herr?
Hata tusiibe nani?
Geh wieder.
Nyamaza. Wacha nikwambie gadhe. Tuko na siku chache sana tena za kuishi.
Was?
Na kwa hivyo tunafaa kujienjoy vile ambavyo tunaweza.
Noch gar nichts getan.
Lakini kuiba si kitu mzuri nani?
Wir haben kein Geld.
Listen nani?
Moment.
Ngoja.
Geht nicht.
Tunafaa kuishi hapa basi.
Das Gesetz.
Tunafaa kuishi hapa basi.
Kleiner Tipp am Rande. Mir schlaft jetzt vielleicht,
Nyinyi na nyinyi. Yaani mnakuja kuniibia hapa na pasta. Unakuja kuiba na pasta nani?
Auf den Sack. Die Pistole hier.
Hata kama nyinyi ni wezi, nyinyi ni wezi wa wana.
aber was soll mir schon passieren?
Mnakujaje kuniibia hapa basi na pasta?
Schon vor 11. Und um 11,
Nyinyi ni wezi wa wana, sisi ni wezi wa wana.
Der kommt immer.
Wacha tukuonyeshe hapa basi sisi wenyewe ni akina nani.
Kommt er hier rein,
Kumbe hili zenyewe nako kuna kuanga hapa basi na mwana polisi.
kontrollieren, ob bringt seinen Jägermeister.
Kuna kuanga na mwana polisi na ambaye hapa basi anakujanga kupiga mapatro area zenye wezi, na kwa hivyo alikuja akamuuliza
Wo ist denn Klaus?
Klaus ako wapi?
Was für ein Klaus? Jeden Morgen um 11 komme ich hier rein. Und da steht Klaus da.
Kila wakati nakujanga hapa napatana na Klaus nikikuwa nimekuja kupiga patrol. Klaus ako wapi? Akaambiwa hapa basi ameweza kuugua. Ameweza kuugua eh. Ah, sawa sawa basi. Kama ameweza kuugua, wacha niamini hapa basi ameweza kuugua.
Und er ist krank.
Aha, tuseme ameugua basi, haina shinda.
Was ist für ein
Ile gari ni ya nani? Sioni customer hapa.
130.
Kuna gari na sioni customer. Customer ni akina, uko sure si wewe customer? Hiyo gari ni ya nani?
Sie sind
Akamwambia wewe ni customer, umekuja kununua mafuta, nunua mafuta. Hata customer, mimi ni mwana polisi na nini?
gut.
Ngoja ngoja. Haya, hata wewe ni mwana polisi.
Den habe ich gestern Abend geklaut.
Ha, tulia basi nikwambie. Hii gari tumeiba na beshte yangu, tumekuja nayo ile zenye wezi. Tumekunywa mafuta na hatuna pesa. Mwenyewe na yeye anatuitisha hapa basi 2000.
Naja, und Klaus ist...
Tukamwambia hatuna pesa, tunataka kuchomoka, na yeye anasema hawezi akatuacha tuchomoke, sisi ni wezi wa wana. Na kwa hivyo tumeamua kumwonyesha sisi wenyewe ni wezi wa aina gani.
Naja,
Aha, sawa sawa basi, hiyo story yote umenipea, ako wapi sasa huyo mtu? Haya, atimshika. Mmemshika, kwani nyinyi ni wakora? Kumbe nyinyi ni wakora. Ha, inaonekana nyinyi ni wakora hatari sana tena zaidi nani. Kama mnaweza mkaabduct mtu, nyinyi manze ni wakora international.
Ist gut.
Nyinyi inaonekana hapa basi nyinyi ni wakora international nani.
Geht aufs Haus, wie immer.
Lakini akamwambia sisi ni wakora ndio. Kwanza saa hii huwezi kuchomoka hivi hivi. Wewe ni polisi ndio, lakini toa ya tax nani? Toa ya macho bana. Toa ya macho. Ya macho ngapi hivi? 300, toa 300. 300 ndio hiyo. Wakachukua ile pesa na wakaweza hapa basi kuchomoka. Wakashika road design kama hiyo na wakaweza hapa basi kuchomoka. Kumbe akina Mnduli na Henk na wao baada ya kupoteza gari ya mdozi wao walikuja sasa kwenye duka la magari, wanataka kununua gari exactly kama ile ya mdozi wao.
Ja, sag mal.
Mwenye magari na yeye hapa basi anakuingilia, akakuingilia ile hizi.
Kostet dieser Auto?
Akamuuliza hii gari ni pesa ngapi nani?
170.
Akamwambia hiyo ni Mercedes Tesla.
Wege gefragt.
Ni pesa ngapi?
Ja?
Aha.
Also,
Unajua sasa hii economy imepanda sana.
Sonderlackierung im Radio mit,
Iko na CD player, iko na AC ndani na wacha maswa ni pesa ngapi nani?
Wie viel?
weil Sie ein Ausländer sind.
Aha, nyinyi inaonekana ni wageni hizi sitawafinya leo sana.
70.000.
Hii gari ni milioni 5.
Rauchwagen.
Hata milioni 5.
Selber. Aber es ist ein seltenes Teil.
Hauwezi ukachukua milioni 3.
Teile, hä?
Milioni 5 ndio mtaleta nani? Kama mna milioni 5 mwezi mkachukua hili gari.
Abdul.
Unaona Abdul alikuwa karibu hapa basi kutoa bunduki, lakini Henk akamfahamisha wachana na yeye.
Ist egal, zu wenig.
Unaona tukichukua hili gari kwa lazima ataripoti kwa wanapolisi na wanapolisi wataanza kulitafuta gari hapa basi hili gari.
Umlegen, umlegen.
Na hatutaki mdoza jua hapa basi ili sio gari lake. Na kwa hivyo
Den Wagen.
Ja, sicher.
kama ni kuiba, wacha tuende tuibe pesa hapa basi tukuje tununue hili gari.
Aber ich finde, du solltest den Roten noch mal.
Hawa na wao waliamua sasa hapa basi kuja kukula mng'aro. Na kwa hivyo walikuingilia kwenye duka la soda,
Du hast den Laden hier auch zu
wakaamua hapa basi lazima wakule mng'aro proper.
Darf man hier eigentlich auch rauchen?
Ja, klar.
Martin akakuja akamuuliza huyu madam, suti ni pesa ngapi na hizi suti zote ni pesa ngapi? Akamfahamisha ni 2300. 2300 pekee. Nilikuwa nafikiria ni kitu $20,000 bwana. Kumbe ni 2300. Aya, fasta fasta hapa basi wacha nikupee pesa. Chukua hii yote ni yako madam. Hey, madam bwana mpaka ameanza kumkrashia bwana.
Rudi?
Hiyo ni 3000 nimekupea.
Klamotten, die ich jemals anhatte.
Wewe na wewe pasta, kaa hapa uningoje na kuja. Ngoja hapa niende mahali fulani narudi.
Ich gehe jetzt gerade noch mal ein bisschen Geld.
Unasikia? Wacha niendee pesa ingine hapa basi niweze kurudi. Na kwa hivyo Martin akachomoka akamwacha hapa basi Rudi Wari za Eros Nyewezi. Kuchomoka akapatana na Nyaingore. Oi! Akapatana katata fulani kanaitwa Nyaingore. Nataka switi. Unataka switi? Chukua hii switi. Enda ukivuta hiyo hapa basi ni switi, waambie mama ni mimi nimekununulia hiyo switi. Mamu nimenunuliwa switi. Wapi na nikiboza. Kumbe Martin alikuingilia kwenye banka.
Wir haben jetzt Mittagspause.
Huyu kwenda kufunga akaambiwa ngoja nani? Haya. Ngoja. Mimi ni mwizi. Tuingie upande wa ndani nikuelezee kile kitu ambacho nataka. Martin Cover. Martin Brest ina maana basi Martin Brest akakuja amemwanda huyu madamu. Haya. Unataka nini na bunduki ndani ya bank nani? Mbona unakaa umeniegemezea bunduki nani?
Sie müssen schon was sagen, sonst passiert
Sema kitu na ambacho nataka haraka faster.
Ihr habt 3 Sekunden.
Okay, nahesabu sekunde 3 kama mtakuwa mmesema nini ambacho nataka namuua. 1 2 unataka pesa yote nani?
Sie wollen das...
Ah, nice one.
Bingo!
Umejuaje bwana? Nataka pesa yote yenye mko nayo mweke kwa bag mnipe niende nayo. Ama mnataka nimuue? Haka kamanze nako kameona hawa watu wako na pesa kupindukia, na kwa hivyo kameanza kurusha mistari bwana.
Meine Kunden.
Namwambia unaona hiyo suti vile nakukaa vizuri. Imagine nashonanga suti na kukaa vizuri zaidi kama hiyo. Imagine nikuja sasa hapa basi nikupigiange zenyewe pasi kwa nyumba. Anamwambia wewe nani? Ungejua sisi ni akina nani?
Wie ihr unschwer sehen könnt.
Ungeachana na sisi. Unaona Martin Brest mpaka aogope makamera, anawaambia nimeiba pesa ila zenyewe na kuna kitu mnafanya.
Zu sparen, die
Lakini huyu madama kamfahamisha. Hizo ni CCTV nani? Zina recording video pekee. Achana na kuziambia kitu na kuziambia bwana. Tena na yeye akamwambia hii ni katax nani? Kila mahali lazima kukuwe na katax bwana. Si hata wewe ulitoresha mwanapolisi katax. Martin alikuja kupitana na wale watu na ambao hapa basi waliibia gari. Hawajajua huyu ndiye aliwaibia gari bado.
Ist geiler Anzug.
Huyu anasema huyu jamaa ako na suti mzuri sana bwana. Wangejua huyu ni mwizi. Kwanza ametoka kurobu bank saa hii.
Reicht.
Akakuja fasta fasta akamwambia tuchomoke ile ni mwizi. Na wakamwacha akamwambia hiyo hapa basi ni mistari ambayo umeturushia.
Unternehmen.
Unaona? Akamwambia umefanya kazi mzuri. Hawa na wao kumbe walikuja kuiba kwenye ile ile bank. Ile ile bank imeibwa na kina Martin ndio wamekuja kuiba. Akaambiwa mmechelewa. Kwa nini? Kumeweza kuibwa tayari na wanapolisi wameweza kukuingilia. Wanapolisi kufika hilo ni wezi. Kitanzi kikaanza shasha. Area zenye wezi ikabaki sasa hapa basi ni kitanzi baina ya wanapolisi hapa basi na wale akina Abdul na Heka. Wanapolisi na wao hawajajua akina hapa basi akina Martin ndio wanambao hapa basi wamechukua pesa. Wanafikiria ni akina Abdul wako na pesa. Na kwa hivyo akina Martin na wani kuzini wanaepa kuzindi wa hapa basi Nyewezi wanazidi kuepa.
Sieht total affig aus.
Lakini Rundi atajua kama na kwa Martin ni kwenda kuiba, alienda kuiba pesa.
Ist deine Farbe?
Anamwambia ke hawa na wao ni kutolewa, anatolewa mbio na wanapolisi. Abdullah arkadhalika basi kupenda wakuwa na Heka. Wanapolisi na wao ni kuwatoa na watoa mbio. Wako wapi wao waweze tuwakamate? Afande kwa wapi hiyo wezi? Wangejua hao wenye ambao kwa ni wezi ndio wezi. Hawangeweza hapa basi kutoka kwa wazima. Na nini ndio nini umebeba bwana? Mbona umebeba kitu na unionyeshe ni nini? Haya, yani umeiba pesa nani? Na watu unanikimbisha area zenye wezi kunikimbisha bwana, unanipeleka mbio area zenye wezi sana. Hawa na wao wanapolisi wako nyuma na wao bamba tu bamba. Nyinyi mtazidi kuzidi kutusumbua mpaka lini? Wanapolisi wanafyaturiwa marisasi design kama hiyo. Haya, afande wameenda. Bado hatujaenda nani? Hatujaenda bado. Wewe kuja ni hivyo ni hivyo ni hivyo bwana. Tuzidi kuepa. Wameenda. Wewe nani lala chini bwana. Hawa na wao wanazidi hapa basi kuepa area wezi mwanzo nasikia. Hawa ni wezi, wamegeuka wezi mpaka huyu pastor anamwambia, Mimi ni pasta ndio, lakini kama nimebakisha siku 7 za kuishi, itabidi basi nimeweza hapa basi nimeweza kuishi to the fullest. Itabidi basi nimeweza kuenjoy life proper. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndio maana unasikianga binadamu hafai kujua haya basi unavuta kiboza. Hata mimi ni hapa basi niko na siku 7 nani. Hata kama mimi ni pasta, lazima kiwanja koya kiweze kutembea.
Bora, Bora. Hawaii. Irgend so ein Ding, wo wir noch nicht mal einen Namen von aussprechen können.
Kumbe na yeye huyu Martin Brest anakuanga na ugonjwa wa mshike mshike. Hoi. Martin Brest anakuanga hapa basi na ugonjwa wa mshike mshiko mwanzo.
Das Meer.
Kufika ile zenye alianza kuzimia. Hayai, gari ikapiga scrabonzi kama hiyo. Hayai. Martin namna gani bana? Anamwambia ngoja nani. Martin ameshikwa na kimshike mshike bwana. Anakuanga na kugonjwa kamshike mshike, na kwa hivyo hapa basi ni aweze kukunywa ile dawa na aweze hapa basi kurudi nomo. Unaona? Ako na ugonjwa wa mshike mshike, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu Martin ako hapa basi na ugonjwa wa mshike mshike. Alright basi. Walikuingilia sasa hapa basi kipenda area zenyewe hizi.
Und uns über das Meer unterhalten?
Wakakuja sasa kupunga upepo. Anamwambia Bavari, unaona sasa kwenye tunaenda. Tunaenda huko juu mbinguni huko. Huko ndiko na ambako hapa basi tunaenda very soon. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakuna kitu mbaya kama binadamu ajua hapa basi anakufa hapa basi soon. Binadamu akijua ataiaga dunia soon, anaweza kafanya vitu mingi sana tena zaidi na ambazo hapa basi ni mbaya. Unaona? For example, mtu kama mimi nijue nitakufa leo hii. Nyinyi wote nanyanyua mademu wenu wote.
Und?
Unaona?
Ah, Sie meinen
For example, mimi nikijua nakufa leo hii, na wakuongea nyinyi wote, nageuka na kuwa egonga nani.
in Flensburg und dann Banküberfall.
Kumbe eri zenye kuwa na polisi na wao walikuja kufahamishwa. Wenye na ambao waliweza kuiba pesa zao ni jamaa fulani kwa jina la Martin Brest. Alkadhalika basi na Rundi Waliza.
Raus, Keller. Einfach eine Fahndung machen.
Unaona? Zaidi huyu Inspector Schneider
Ja.
akamfahamisha Keller,
Nichts.
enda uweze kumake sure kama namwaitia hapa basi mweweza kukamata hao watu. Hawa na wao kuja kupata upande wa ndani, wakapata kuna briefcase. Haya hai. Mungu anakujanga design kama hii. Unaona sasa ukitembea na pasta nani? Nilikwambia kutembea na pasta hapa basi utaona mambo mengi mazuri. Ona sasa hii ni briefcase. Haya hai.
Eine Mil.
$1 million.
Und du Idiot überfährst.
Haya hai. Nani? Yaani tunaenda kwa baki tunaiba elfu hapa basi 80,000, tunaiba 8,000, tunaiba 70,000. Kumbe area zenye wezi kuko na $1 million. Na kwa hivyo wakachukua zile pesa wakaamua hapa basi ni mtindo wa kujibamba. Na kwa hivyo area zenye wezi sasa walikuja kukomboa kahoteli kazuri. Waweze hapa basi kuishi hapa basi siku hapa basi, yani siku ya leo waweze kuishi hapa basi area zenye wezi. Wakakuingilia upande wa ndani shasha. Wanatafuta karoom kazuri na ambako hapa basi wataweza kuporea. Wako na pesa nani? Hello, $1 million ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hiyo pesa ya Kenya ni 130 million Kenyan shillings. Imagine kuwa na 130 million. Wanajua wataweza kuiaga dunia very soon. Na kwa hivyo walikuja kukodisha kahoteli kazuri.
Was? Ach so.
Wakatazama wakaona kuna kamboys kako area zenye wezi kanafanya kazi area zenye wezi. Wewe ni watchman ye. Shika hiyo hapa basi ni milioni 1 ya Kenya. Enda ukakunywa breakfast nayo. Hii ni milioni 1 hii. Na nalipanga kombore area zenye wezi. Bas, mdosi atatambua mimi ni nani. Imagine kale ka jamaa kupewa milioni 1. Kalikuja sasa kakambia mdozi. We, unaenda wapi nani?
Kündige.
Nimeachana na kazi nani? Leo hii wewe ndio utakuwa watchman.
Hayai, hatimeacha kazi design kama hiyo. Na vile unakuwa anashinda kwenu nani? Mndoza juu ya kwamba na kwa eti hapa basi ashapewa 1 million.
Warten Sie mal, was ich
Wana polisi na wao zaidi huju kupenda Inspector Schneider.
hab im Klinikum.
Akakuja kufahamishwa na huyu basi kupenda Rudi Walzer.
Das war gestern.
Unaona sasa hawa watu walikuanga hapa basi hospitalini soon. Na kwa hivyo inaonekana wanazidi hapa basi kufanya uhalifu.
Also zweimal Nummer 5. Was können Sie denn sonst? Oh ja, was ist das? Ach so.
Huyu na yeye basi kupenda Rudi Walzer alikuja sasa kuitisha hapa basi vitu kadha wa kadha. Alikuja kuitisha akasema, mko na makagari ya ng'ombe?
Perignon.
Nikangeni kikanga kilo moja ya makagari ya ng'ombe uweze kuleta hela Nyamwezi.
Ah ja, okay.
Halafu lete uweze kuleta pilau na makagari ya ng'ombe. Alright.
Ja, Frank.
Hawa na wao wanazidi hapa basi kutafuta gari lao mwanzo. Wamefahamishwa na mdozi waweze kutafuta ile gari. Walienda kuiba kwa banki wakapata wanapolisi wameshafika, na kwa hivyo itabidi waweze kutafuta gari la yule mdozi mwanzo. Mdozi amewaambia wasipopata lile gari ataweza kuangamiza. Na kwa hivyo ni waweze ku make sure kama na kwa hapa basi waweze kupata lile gari. Zaidi huyu Henka arkadhalika basi wakuwa na huyu Abdullah.
Die beiden Vollidioten den Wagen nicht vor den Bullen finden.
Na unasikia hawa ni magaidi. Hawa ni magaidi ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Frankie soll jemanden die Eier abgebissen haben, der ihm mal Geld geschuldet hatte. Und runtergeschluckt.
Ah.
Huyu na yeye Henka akakuja kumfahamisha.
Jetzt sag schon, was war's denn?
Stierhoden?
Huyu naye akamuuliza hizo nyama zilikuwa tamu sana tena zaidi na nini? Nini ilikuanga? Hiyo ilikuwa makagari ya ng'ombe. Ati makagari ya ng'ombe? Tuwe. Yaani nani tulikula makagari ya ng'ombe? Ilikuwa makagari ya ng'ombe na ice cream bwana. Hayai. Yaani nani unaweza ukaacha tukule makagari ya ng'ombe design kama hiyo? Aidha basi. Kwa hivyo waliamua sasa kuja hapa basi mwanzo wako na siku chache sana tena zaidi za kuishi.
Ja, wie viel?
Walikuja kuandika vitu na ambazo hapa basi wanafaa kufanya before waweze kuiaga dunia. Unaona? Walikuja kuandika hapa basi to do list. Zile vitu na ambazo hapa basi watafanya before waweze kuiaga dunia.
Mensch, nehmen den wichtigsten.
Ehe, umeweza kuandika ngapi Martin? Nimeweza kuandika 20. Na wewe Rud umeweza kuandika 8.
Das ist schwer. Ist nicht entscheidend.
Okay. Hebu tuweze kuona sasa ni nini. Nataja namba ya hiyo hapa basi kitu umeandika, unasema ni nini?
Wer fängt an?
Na mimi nakutajia namba, unaniambia ni nini ambacho umeandika, si ndio hii?
Nein.
Okay, sawa sawa basi.
Nimm die Nummer 1.
Namba 1 umeweza kuandika nini?
Das ist der Cadillac für meine Mutter.
Na ameandika niweze kununua gari, niweze kununulia madhe gari.
Ein Cadillac
Martin imeandika uweze kununulia madhe gari.
ist seiner Mutter.
Okay, na wewe Pastor Rudi imeandika nini namba 1?
Das ist der größte Elvis-Fan auf der Welt.
Ha?
Als kleiner Junge, da saß ich vom Fernseher.
Rudi wewe, juu unajiita pastor umeandika nini? Hata pastor. Pastor kitu gani nani?
Meiner Mutter saß da.
Yaani niko na siku 7 za kuishi hapa basi zaidi zimerenew zimekuwa siku 5 na unaniita pastor nani? Lazima niweze kuenjoy life proper. Unaona? Lazima niweze kuenjoy life proper.
Das ist...
Sawa sawa basi. Sikuiti pastor tena. Gangster Rudi, umeandika nini? Aha.
Sag ihm dann Zahl.
Chukua namba. Unauliza nimeandika nini namba gani? Aha. Namba 1 umeandika nini?
Anders nehmen?
Unaweza kuuliza namba nyingine. Mbona? Hebu nione umeandika nini namba 1. Wacha jinga nani? Wewe ni pastor bwana. Haya. Wewe sasa ndio tunaita pastor nani? Hiyo ndio wishi yako, yani ndio kitu ya kwanza umefikiria nani?
So gut wie der Cadillac für deine Mutter.
Nini?
Mit zwei Frauen.
Yaani nani umeandika unataka kunyanyua mademu wawili wote? Sitaki kunyanyua, nataka tu kulala na wao. Hata kulala na wao.
Das in deiner Sprache.
So sag mal das.
Si kulala na wao, sema tu kunyanyua nani? Unataka kunyanyua mademu wawili? Si nilifikiria wewe ni pastor.
Umdrehen, was du.
Si Si ni wewe uliniambia hapa basi tuishi maisha hapa basi. Tuishi siku 5 kama 1000 years nani? Lazima niweze kunyanyua mademu mawili. Wewe na wewe lazima uweze kununulia mamako ile gari na ambayo hapa basi unataka. Hoi, kumbe Martin naye alishikwa na kamshike mshike. Hoi, Martin alishikwa na mshike mshike na ambao hapa basi namshikaga. Rudi na yeye akaamua sasa kukuja kumpea ndawa mwanzo. Ashashikwa na mshike mshike. Ashashikwa na mshike mshike. Martin ameshikwa na mshike mshike. Rudi ni aweze hapa basi kumshika design kama yaweze kumpea mandawa na aweze kutulia. Na kwa hivyo siku iliyoweza kufuata asubuhi na mapema, manze Rudi alikuja sasa kuchungulia hapa basi aweze kuona mambo inaporea hapa basi namna gani kule upande wa chini. Kumbe kule upande wa chini nako wanapolisi wameshajua hapa basi akina Martin na Rudi wako wapi, na kwa hivyo wako area zenye wezi wanawatafuta zaidi mpaka akina Abdul na Hank wale magaidi pia vile vile hapa basi wako area zenye wezi. Wanapolisi na magaidi wanawatafuta. Wewe nani fasta fasta tuweze kuondoka nani? Polisi, hata polisi. Haya, fasta fasta wakavaa nguo na wakajifanya hapa basi hawakuwa wamelala. Punde si punde polisi. Polisi nani? Weka ngani chini. Haya, nitaua huyu nani? Huyu ni hostage nitamuua. Huyu ni mateka nitamuua nani? Weka bunduki chini. Okay, afande, usiue mtu hapa. Tumeweka bunduki chini. Aha, madam.
Ausziehen.
Toa nguo zako zote. Haya. Ati nitoa nguo zangu zote. Kumbe waliweza kuchukua zile manguo za wale wana polisi na wakaweza kuchomoka nazo.
Bin ich Bett?
Inspector anauliza wako wapi hapa basi mabandit? Wako wapi hao magaidi? Magaidi wako huko, tumetafuta hakuna magaidi wako huku, na kwa hivyo acha tuchomoke sisi. Haya. Faster faster. Wakakuja basi wakachomoka mbio mbio. Kufika upande wa nje wakapata magaidi na wao wamewasubiria.
Gurke, was?
Okay.
Das Auto.
Tunajua nyinyi ni wanapolisi na kwa hivyo gari yetu ndio tunataka nani?
Du hast geklaut.
Gari ya mndozi wetu ndio tunataka nani? Hatuna mambo mingi.
Also, was kommt vor?
Komm vor, komm vor, die zwei Wichsdiebe, die sind noch.
Watu wa kwa area zenye wezi nani? Gari yetu ndio tunataka. Haha, hii ni gari yenu hii.
Lass legen.
Hizi ndizo funguo. Wanapolisi wengine wako huko hapa basi wanazidi kuwashika wale magaidi, na kwa hivyo chukueni funguo zenu muweze kuchomoka. Hoi, kumbe na wao waliacha wamefunganishwa design kama hii. Waliacha wamefunganisha wanapolisi design kama hiyo na wakachukua gari ya polisi wakaepa nayo. Hawa ni vimoda dogo, brother mpenzi mtazamaji. Wamegeuka wakakuwa wanapolisi. Hawa na wao walikuja sasa kumletea mdozi gari. Mdozi amefurahi na waambia, wapi? Nyinyi ndio magaidi wa nguvu sasa. Nyinyi ndio watu wangu wa nguvu sana tena zaidi. Hayai. Kwenda kufungua hakuna pesa. Ile $1 million hakuna.
Koffer.
Anauliza iko wapi pesa? Pesa gani mdozi?
Hör mit der Frankie-Scheiße auf.
Ulituambia tuchukue gari tupelekee Curtis. Hukutuambia pesa ilikuwa ndani.
Mir klar, ihr verdammten Blöd.
Gadhe.
Mit einer Million, die ich...
Huko upande wa ndani kulikuwanga na $1 million. Na hiyo pesa nani ilikuwanga yangu? Ilikuwanga ya Mr. Curtis.
Zur Bank, spielt Lotto, fragt eure Mütter.
Na kwa hivyo hiyo pesa lazima tufanye juu chini tuweze kuirecover.
Diese Bund.
Hiyo pesa lazima tuweze kuipata.
Ich weiß, ich weiß.
Kumbe wana wao baada ya kuepa walikuja wakajifanya polisi. Gari yao ilikuja ikakwama Aires Nyewezi. Kuna kamtu kalikuja kupita Aires Nyewezi. Oi. Washuka alikuja kupita Aires Nyewezi. Polisi, polisi, simama. Simama, polisi wako on check nani?
Führerschein, Fahrzeug.
Umetoka wapi nani? Nimetoka kununua gari. Haya, haya, kumbe hata ni gari mpya. Ehe, huoni hata license, hata driving license ni mpya. Unaona? Kila kitu ni mpya, logbook ni mpya, everything ni mpya.
Keine.
Aha.
Waren Sie eigentlich?
Ushaikuwa mwanajeshi nani? Hapana.
Ja oder nein?
Unajua kupigana?
Hapana.
Manchmal Probleme.
Ushaienda vita ya kung fu kujifunza kung fu hivi? Hapana. Aha, okay.
Ich glaube,
Polisi wangetaka kuchukua hii gari yako waweze kwenda nayo mission. Na sisi ni undercover police. Na tunataka kukuachia certificate kuonyesha wewe ni mwanapolisi kama sisi. Si una kazi, kuja hapa.
mein Spezialaufgabe.
Tunataka kuchukua hii gari yako tena nayo mission mahali fulani. Unaona?
Mission.
Sisi ni wanapolisi, unaona tuko na gari ya polisi, tuko hata na nguo za polisi. Sisi ni wanapolisi wazuri nani? Tunataka kukupea kazi. Hii ni certificate ya wanapolisi, tunataka kukuachia uweze kwenda nayo kazi. Punde si punde huku nako pande wa wanapolisi.
Ja, also.
Huyu Kera na yeye anakuja kumchungulia mdozi wake mpaka akiwa chooni, anamwambia, unajua ya mwanapolisi?
Robin?
Nishagundua Martin ndiye gaidi, Rundi ni hostage.
Was ist es, oder soll ich raten?
Da kommen Sie nie.
Huyu mwanapolisi kwa jina la Kera ni fara mwanzo, anasema Martin ndiye gaidi, Rundi ndiye hostage.
Das ist eine. Wer bedroht, der wollte den umbringen.
So, so.
Ajui kwamba na kweti hapa basi eti wako pamoja. Alright. Upande wa pili nako hapa basi wanafahamishwa. Chukua hiyo basi ni license ya kuonyeshana wewe umekuwa mwanapolisi kutoka leo hii. Wacha serikali tumie gari yako inakuletea. Haya, ina mbona mnachomoka mbio mbio area zenye wezi hapa bana? Mbona mnachomoka area zenye wezi mbio mbio hivyo bana? Inakuwaje nyinyi?
Alle Möglichkeiten ein.
Sasa kutoka leo hii mimi ni mwanapolisi.
Bis hier.
Gut, Keller. Mitgedacht hat was gebracht. Wollen sich auch ein paar Punkte verdienen?
Kera na yeye anakuja kumwambia Inspector Schneider, hawa watu lazima tuweze kuwashika nani?
Keller, Sie besorgen uns einen Hut.
Zaidi sio hawa watu. Tulikuwa tunafikiria wote ni wawezi, lakini Martin ndiye mwizi. Huyu Rundi yeye ni hostage.
Es Hauptsache es.
Na kwa hivyo wakachukua helikopta wakazidi hapa basi kuelekea kwenye nambako hapa basi GPS ya ile gari yao inaonyeshana. Okay. Mimi nishakuwa polisi na kwa hivyo shukeni hapa basi muweze kunisaidia. Shukeni munipe usaidizi. Hawa wakashuka.
Legen Sie die Hände hinter den Kopf und treten Sie vom Wagen.
Weka mikono yako nyuma.
Die Hände.
Ati?
Polizei war.
Weka mikono yako nyuma, hii ni polisi. Hata mimi ni mwanapolisi nani? Hata mimi ni mwanapolisi.
Der Kühlung. Und ich habe das Wasser aufge...
Hii gari imeweza kuoverheat na kwa hivyo unaweza ukasaidia niweze kutengeneza nani? Nishakuwa mwanapolisi.
Keine Ahnung von Auto.
Ha, hebu nione ID yako ya kiwanapolisi. Iko wapi polisi ID yako nani?
Des Innenministers.
Aha.
Pechenskann.
Nimekuwa mwanapolisi bwana.
Also für Sie
Wacha maswali mingi. ID yangu kama ndio unataka, ID ndio hii.
Macht mal sehen.
Leta ID nani? Okay. Lazima uone ID na mimi nakwambia ni mwanapolisi. Ah, sawa sawa basi, chukua ID yangu ndio hiyo.
Polizeiautos.
Kufungua, kumbe nipewa certificate imeandikwa nini? Fuck you.
Gehen die kaputt.
Yaani unaniambia
Alles klar.
haya ni mwanapolisi.
Klar.
Na uko na certificate imeandikwa fuck you. Sawa sawa. Kuja hapa tuingie na wewe kwa chopa. Wewe ni mwanapolisi na nini? Oi. Kumbe walimwacha huyu kadhaa akiwa taabani. Oi. Washange aliingia hapa basi taabani. Akachukuliwa design kama hiyo na akaweza kuchomoka na yeye. Hawa na wao, oi, wameamua huku mtaani hakuna amani hata kidogo. Martin wakuwa narudi, wameamua huku mtaani hakuna hapa basi amani hata kidogo. Na kumbe tayari wanapolisi wanajua kama na kweti wanafikiria huyu Martin ndiye gaidi. Eti sasa huyu Rundi hati njoo alikuwanga pasta, ati yeye sasa amekuwa hapa basi hostage wake Martin. Unaona? Hawajui hapa basi hao wote ni mikora. Punde si punde naye Martin kamushike mushike kakamshika tena. Akashikwa na ile kamshike mshike. Hoi. Martin ameshikwa na kamshike mshike. Na zile mandawa zake manze zimeweza kuisha. Zile mandawa zake zimeweza manze kuisha, na kwa hivyo fasta fasta Rundi ni ya kuingilia hapa basi pale kwa chemist aweze kuja kumchukulia zile madawa.
Haben Sie das da?
Mko na hizi madawa? Hizi madawa zinahitajikana na nini?
Sie bekommen sie aber nur für...
Hii dawa iko wapi? Prescription bana. Anamwambia it's a matter between life and death. Let hiyo dawa nani?
Rafiki yangu anakufa. Akamwambia siwezi nikakupea hii dawa bila certificate ya daktari. Leta certificate ya daktari. Hayai. Si mimi ni gaidi. Na rafiki yangu ako chini. Na mnakataa kunipea dawa. Bas. Si niko na bunduki. Hiyo dawa itabidi muweze kunipea cha lazima nani? Hiyo dawa lazima basi muweze kunipea cha lazima. Hiyo dawa itabidi basi muweze kunipatia. Akachukua ile dawa faster faster na akakuja basi kwake mahali hapa basi na ambako alikuwa amemwacha Martin, akampia zile mandawa faster faster. Kumbe nao wana polisi hawako area zenye wahezi. Sasa wana polisi washapata habari ya kwa area zenye wezi. Faster faster ni wazeni kuepa. Wana polisi na wao wamejaa area zenye wezi.
Und los geht's!
Washaepa. Akina Martin na Rudi washaweza kuepa.
Wir wissen nicht, ob es Verletzte oder Tote gegeben hat. Wir schalten jetzt zu unserer Reporterin.
Kumbe nako kwenye runinga inasemekana kwamba nako eti Martin ameweza kumteka nyara huyu Rudi zaidi, ameweza kumfanya Rudi kuwa hapa basi mateka wake.
Hey, der Typ ist doch...
Na kwa hivyo akasema, wanapolisi mkijaribu kukaribia mahali niko, nitaweza kumwangamiza huyu Rudi.
Das war zurück. Ist es mit seiner Geisel hier
Unaona? Hizo ndizo news na ambazo hapa zinatambaa kwenye runinga. Kila mtu hapa basi ameanza kujua hawa
in der Nacht aus einem Klinikum.
ni magaidi. Rundi Dabrio arakadhalika basi na Martin Brecht, Rundi Wiwiza, Rundi Waliza na huyu Martin Brecht.
Hätte gar keine Titten. Scharfschützen. Die haben bestimmt Scharfschützen auf den Dächern und so.
Wenn da Scharfschützen wären, würdest du da schon lange nicht mehr stehen.
Ich bin halt die Geisel.
Wanapolisi na wao walikuja kufanya mkutano hapa basi vile na ambavyo hapa basi wataweza kumstop huyu Martin.
Das ist schon vorgekommen.
Wanapolisi walikuja sasa kuandaa hapa basi mkutano vile na ambavyo hapa basi wataweza kumkomesha huyu basi kupenda Martin Brecht.
Hallo? Şimdi olmaz. Mama.
Das Helsinki-Syndrom
Hawa na wao wakakuja kupata.
beschreibt
Kumbe mwenye hoteli hapa basi ni Mtakish.
der Geisel zum eine unbewusste
Na vile vile Martin hapa basi ni Mtakish.
Strategie.
Wanapolisi na wanakuja kuelezewa. Unaona huyu sasa Rudi, mnaweza mkafikiria kwa pamoja na huyu Martin.
Aber dann Trauen und so
Anafanya hivyo mwanzo. Ukikaa na mtu sana, mnaanzanga kukua marafiki yani.
er verfolgt sein
Ashaanza sasa kumsaidia yule Martin. Si hata wako pamoja, ni vile na ambavyo wamekaa pamoja sana.
Begutachten.
Wameshaanza sasa kukaa kama mabeshte.
Begutachten Sie doch, was Sie wollen.
Unaona?
Aber
Nimesoma psychology ya miezi 7 na nini.
verarschen.
Na kwa hivyo hawa watu sio mabeshte.
Ist okay. Nichts zu sagen.
Mmoja ndiye gaidi. Wako na pesa mingi. Elewa wako na ile 1 million. Aha. Wako na $1 million. Hiyo ni 130 million Kenyan shillings.
Ist doch keine Bank. Stimmt so.
Wakamwachia yule mwenye ile hoteli wakamfahamisha. Hiyo ni mitambiri ya Kenya nani? Kulanga hiyo basi, hiyo ni breakfast ya leo. Tumekununulia kachai. Elewa vile namba vile nunulianga mtu chai ya 100, chai ya 200, chai ya 300, hao wananunulia mtu chai ya milioni 3. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hawa wako na pesa kupindukia.
Steig ein, wo das Gesicht.
Punde si punde wakakuta madhe fulani yuko area zenye wezi. Wanajifanya sasa wako kimoja. Mpaka wanahabari wanaofuata. Hii yote basi inaonekana live kwenye TV.
Wir sind auf Sendung.
Unaona? Wanaiba gari moja baada ya ingine.
Das hat
Mpaka wana journalist wameanza kuwafuata.
in seine Gewalt gebracht. Brest, der zu allem entschlossen scheint, am Vortag eine Bank überfallen und dabei ca.
Unaona?
80.000
Habari na ambazo zinaendelea kwenye runinga ni kwamba na kwa hapa basi Martin Brecht ameweza hapa basi kugeuka gaidi moja hatari kubwa sana tena zaidi, na ameweza kumteka nyara Rundi Walita.
gemacht hat. Und so für TVL 2.
Franki na yeye akiwa na magaidi wake Abdul na Henka Wanatazama wanaona hapana, hawa watu lazima waweze kurudisha pesa yetu.
In der Hand.
Yaani waliweza kuiba bank, hawajatosheka na ile pesa yetu ambao hapa basi waliweza kutuibia.
Brüder. Und hol.
Endea Wanogo Brothers, nataka hawa watu muweze kuwakamata. Kumbe Abdul wakiwa na Henka walikuja wakawaendea akina Wanogo Brothers. Hawa shasha, hawa ni mama sina ambao hapa basi ni hatari kubwa sana tena zaidi. Na kwa hivyo leo hii Wanogo Brothers waliamua hapa basi lazima waweze kumkamata hapa basi kupenda huyu Martina, alikadhalika basi kupenda na huyu Rude.
Chef, die haben jetzt einen Wagen geklaut und fahren damit in Richtung Holländische.
Huyu na yeye hapa basi Kela akakuja kumfahamisha Inspector Snyder,
Sie sollen sie verfolgen und beobachten, aber unauffällig.
hawa watu enda uwafuate. Aliweza kupatiwa hapa basi onda zikaambiwa fuatani hawa watu. Hawa nao wakiwa areas ni wezi, wakaona areas ni wezi manzi, wana polisi ni kuwafuata, wanafuata. Upande wa pili nao Wanogo Brothers hapa basi wakiwa na akina Abdul wamewafuata proper. Wanogo Brothers alkadhalika basi na wanapolisi na wao wanawafuata, wako wanted vibaya vibaya sana tena zaidi. Kufika areas ni wezi wakapata road block imeweza kujazwa hapa basi na wanapolisi. Unaona? Wanapolisi ni wengi sana tena zaidi hapa basi areas ni wezi. Upande wa pili nako magaidi Wanogo Brothers wako area zenye wezi. Upande wa chini kuna magaidi, upande wa juu kuna wanapolisi. Watafanya nini sasa? Unaona? Wanogo Brothers upande wa chini, wanapolisi upande wa juu. Hayai, hii ndio inaitanga mbio za nyani nani? Enyewe tumefika jangwani. Hoi. Magaidi wakatazama kana nyinyi ni wanapolisi. Wanapolisi nao wakatazama wakasema nyinyi ni magaidi. Tunafaa kusikizana? Hapana. Na kwa hivyo katambe chacha. Area zenye wezi dogo brother mpenzi mtazamaji, kuliweza kutamburuka hapa basi kitanze. Kitanze kuchomoka. Akina jamaa wetu basi kupaina Martin Bright. Arkadhalika basi na Rundi wakaamua hapa basi ndio opportunity hapa basi ya kuweza kuepa. Kwenye mahindi magari zinapita kwenye magaidi hapa basi design kama hiyo. Hawa na wao magaidi wanazidi hapa basi kushambulia na hapa basi kupenda na polisi design kama hiyo. Akina Martin na wao kwenye mahindi kaende sana. Abdul na yeye alikadhalika basi kupenda na Henka wanawafuata hapa basi kupenda kina Martin kwenye zile mahindi. Wanapolisi wanaona moto, wanapolisi wanaona moto. Wanao wakasema nyinyi wanapolisi tuwezi kuja kupoteza time na nyinyi hapa. Sisi ni masinari, tumeweza kuita hapa basi tuweze kukabiliana na kina Martin, na kwa hivyo hatuna time yenu nyinyi wanapolisi. Wana wakachukua hapa basi shotgun. Akina Martin wani kuepa wanazidi kuepa. Wana walichukua shotgun, wanapolisi kwa shotgun. Wakaepa mwanzo, unajua shotgun manze hii sio chakula. Wanao brothers hapa basi ni hatari kubwa. Abdul na yeye wakuwa na Henka wako kwenye mahindi. Hoi. Wanapolisi wanapita area zenye wezi na wanataka hapa basi hata wa magaidi. Gaidi ni gaidi kwa wanapolisi. Hawataki kujua kama wewe ni Martin ama wewe ni Abdul. Magaidi ni magaidi. Hawa na wao walikuja wakabingirika design kama hiyo. Akina Martin Bresta alikadhalika basi na Rundi walikuja hapa basi wakabingirika design kama hiyo. Wanapolisi ni wao wameamua hawa watu hawezi wakaepa, never. Wanapolisi na wao kuna machopa hapa basi kurupa na wajuu wameamua hakina Martin Bresta, hakuna mahali mnaenda. Martin Bresta, hakuna mahali na mako mnaenda nani. Na kwa hivyo wanapolisi sasa wakaamua hapa basi nyinyi hakuna mahali na mako mnaenda. Lakini huyu Kele kuja kucheki akapata akina Martin na Rundi wameshaweza kuchomoka kitambo. Lakini inspector akamwambia usirudi kwa ofisi yangu kama hujaweza hapa basi kutafuta hao watu. Na inspector akachomoka kamoja hapa basi kera ile zenyewe hizi. Boss, Yaani wewe ni mwana polisi ina gani bwana? Utaniacha ile nyewezi? Aidhuru basi. Alright. Kumbe na yeye Martin sasa alikuja kaamua sasa kumtobokea mwanapolisi.
Hallo.
Sofort aus meinem Wagen. Wenn Sie ein Problem haben, kommen Sie mal
Afana, yani unaingiaje kwa gari ya afana nani? Toka nje.
Ich frage meine...
Nitoke nje. Mimi ni wanogo bro.
Sie können.
Mimi ni gaidi nani?
Wieder.
Unasemaga wanogo unakosea. Achana na kina wanogo. Mimi ni yule gaidi mnoma sana tena zaidi. Mimi ndiye yule gaidi hapa basi hatari kubwa sana tena zaidi. Okay. Angalia gazeti, uangalia hapa basi mimi ndiye nani? Nani ako kwenye headline? Martin Brester. Tafadhali bana usiniue. Niko na bibi na ambaye hapa basi nimeoa juzi.
Frau.
Nikavaa njoo bando bana.
Schön für dich.
Wacha kwanza niende kwa bibi yangu nikavaa njoo nani.
Ach.
Usiweze kuniua.
Hier, das sind 80.000 Mark.
Okay.
Ich glaube, das kannst du alles.
Hiyo ni $8,000. Sina ubaya. Nilikuwa nimekuja kukutobokea.
3.000.
Na uende waambie wanapolisi wenzako wakinikaribia na uwa rudi.
Dass du das Geld
Wakinikaribia na uwa hostage.
verlassen.
Unaona? Hiyo ni
Jetzt, wo die Sachen geklärt sein.
$8,000. Yani zaidi hiyo ni mita 8, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hiyo ni mita 8 za Kenya. Yani wanasaidiana pesa tu kusaidiana ovyo ovyo. Pesa yake hapa basi kupenda ile gaidi kwa jina la Frank. Inasaidiana hapa basi proper. Okay. Walikuja sasa kubeba na taxi. Taxi naye anaangalia anauliza, "Jinsi mnipe 200 yangu niende nani?" Chukua hiyo ni 200,000 nani? Yaani fair tunalipanga 200 mnanipea 200,000. Mkuje nimbebe kesho. Nimefunga kazi kwanza hata msikuje. Nimefunga kazi.
Guten Tag, meine Herren.
Aliweza kulipa hapa basi pesa ya miaka 2 yote.
Ich
Yule kandere alilipa pesa ya miaka 2 yote. Ina maana basi hawa watu wanaogelea kwa pesa dogo, brother mpenzi mtazamaji.
War genau Elvis.
Hawa watu wanaogelea hapa basi kwa pesa.
Elvis. Alles klar.
Okay ya. Kumbe na yeye sasa kipenda hapa basi huyu Inspector Schneider. Inspector Schneider alikuja kuwapa hawa watu lazima waweze kuwakamata. Hawa na wao kumbe walikuja wakanunulia hapa basi mamake Martin gari, na ambao hapa basi Martin ameishi kutamani kununulia mamake. Martin ameishi kutamani kununulia mamake gari, na kwa hivyo alikuja sasa hapa basi kumletea mamake lile gari.
Tempel, Cornelia Elise.
Die Straße?
Hab ich doch gesagt. Straße.
Wakakuingilia sasa hapa basi kipenda heri nyewezi.
Straße.
Na unaona wana polisi zaidi hapa basi kipenda Kela ako area zenye zinu wategea hapa basi ni kuwategea na wategea. Kela ni kuzindi kuwategea na wategea heri zenye wezi. Hoi.
Wie bist du denn unterwegs?
Kela ni kutegea na zindi kuwategea, ndugu brother mpenzi mtazamaji, heri zenye wezi.
Wenigstens Laden.
Kela anazindi kuwategea area zenye wezi, kuna wanapolisi kibao. Wakakuingilia sasa hapa basi manyumbani kwa kina Martina, zaidi kwa mamake Martina. Mamake Martin anaishingi area zenye weze. Kela na yeye ndiye huyu mwanapolisi, ako na wao bampa tu bampa. Martin na yeye akakuja kashuka hapa basi aweze kumwona mamake. Martin alikuja sasa hapa basi kuja kubishia mamake mlango. Zaidi area zenye wezi ni alam si kubishwa. Mamake akachomoka upande wa nje, akamuuliza kijana wangu uko namna gani?
Mama.
Mam, nimekumia sana bana.
Martin?
Martin, kijanangu, uko namna gani bana? Umekuwa wapi hizo siku zote kijanangu? Kijanangu, umekuwa wapi siku zote?
Was hast du denn da gemacht, Stopp?
Nini mbaya na wewe Martin?
Nini kimeweza kukufanyikia? Umekuwa wapi hizo siku zote Martin? Manze, Martin anampenda sana tena zaidi mamake, na ndio maana hapa basi ataka kama kwa hapa basi na siku chache sana tena zaidi za kuishi, angetaka kuacha basi ametimisha uishi ya mamake.
Sag mal.
Mwanzo ameishi kutamani hapa basi kununulia mamake gari na kamfahamisha, mam, leo hii nimeweza kukununulia gari.
Guck mal.
Gari lenyewe ndio hii, hili ndio gari na ambalo hapa basi umeishi kutamani na niliweza kuwapa kwa Mwanakweti, lazima niweze kukununulia hili gari.
Wunderschön.
Niliapa kwa Mwanakweti, lazima nitawahi weza hapa basi kukununulia hili gari.
Hab ja überhaupt keinen Führerschein.
Mamake manzari ishi kwa hapa basi na furaha mingi sana tena zaidi. Mwanzo kijanake amemnunulia hapa basi gari na ambalo hapa basi ameishi kutamani.
Ja, auch nicht.
Akamwambia kijanangu, manzi, asante sana tena zaidi. Wana polisi na wao wakafika shicha. Put your gun down. Faster faster, wakamshika hapa basi Rundi. Wakamwambia una hostage, weka bunduki chini na nia ama tuweze kukuua. Weka bunduki chini ama tuweze kukuangamiza. Martin, weka bunduki chini.
Das wär's. Ich werd's schon noch sehen. Ja, du.
Mamake ameshangaa, kwani kijana wangu amegeuka mwizi namna gani? Lakini Martin akaona yenyewe nishaweza kukamatwa. Nishaweza kukamatwa na kwa hivyo wacha niweze kusarenda. Siwezi nikawatisha na Rudi. Mwanzo Rudi ameshaweza kukamatwa na kwa hivyo akaweka bunduki chini design kama hiyo na akasarenda. Kusarenda? Oi, kumbe alishikwa na kamshike mshike. Alishikwa na kamshike mshike, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kwa hivyo fasta fasta hapa basi kupenda Rudi akakuja kumsaidia.
Na, erzähl mehr.
Rudi akakuja kumsaidia hapa basi, mwanzo ameshikwa na kamshike mshike.
Junge.
Iteni ambulance na nini mnaniangalia namna gani nyinyi? Iteni ambulance faster faster.
Können ihn im Himmel verhaften.
Huyu mtu mnang'ang'ana kumshika kwani mnataka kufa ndio mumshike? Iteni ambulance. Kwa hivyo ambulance ikafika faster faster hapa basi, kamshike mshike yake hapa basi akawekwa kwenye ambulance na kamshike mshike yake design kama hiyo.
Was denn, was denn? Sie fahren mit?
Anauliza unataka kuingia kwenye hilo gari, anasema nataka kumwekea ulinzi.
Er ist mein...
Yaani mtu akushike mateka na unataka kumwekea ulinzi. Okay. Profesa alituambia mimi mmeanza kupendana. Sawa sawa basi.
Pinky-Syndrom. Fahr mit.
Na kwa hivyo Rudi akadhalika basi madaktari kadha wa kadha wakaingia kwenye ile gari waweze hapa basi kumpeleka hospitalini aweze kutibiwa, na baada ya matibabu wanapolisi wakuja hapa basi waweze kumshika. Wakaingia kwenye ambulance design kama hiyo na wakaweza kuchomoka. Manze, waliingia kwenye ambulance design kama hiyo wakaweza kuchomoka. Rundi manze angetaka kuona beshte yake hapa basi kuwa kwenye situation kama hii. Rundi baada tu ya beshte yake hapa basi kununulia mamake gari, manze ndio huyo kwa remote. Ayai, kumbe alijisikia kujisikia. Ha, bas hakuna wanapolisi, hawa ni madaktari. Bas kumbe walirudi mauchangiri tena, walikuja wakafunganisha wale madaktari wote ni wezi, wakawaambia nyinyi madaktari ndio, poleni sana, itabidi tumwache hapo na tuweze kuchomoka na gari lenu. Wakachukua ile ambulance na wakaweza kuchomoka na rohero zenye uwezo. Akina Martin na Brody wakaweza kuchomoka. Na kwa sasa hapa basi walikuingilia hapa basi kwenye brothel. Elewa, Rudi anatakaga kunyanyua mademu mawili, na kwa hivyo leo hii aliamua lazima hapa basi akuja hapa basi aweze kunyanyua mademu mawili. Leo hii aliamua lazima kuja kunyanyua mademu mawili kwenye brothel, na kwa hivyo walikuingilia upande wa ndani. Kumbe kwenye hili brothel, ndugu brother mpenzi mtazamaji, amini kusiamini, hili brothel ni la Frank, na Frank ndiye yule mtu ambaye hapa basi waliibianga pesa zake. Hoi. Alright.
Aidha basi Rudi anataka tu kunyanyua mademu wawili. Hicho ndicho kitu na ambacho hapa basi anataka kufanya hapa basi before aweze kuiaga dunia. Na kwa hivyo alikuja akauliza, tunaweza tukapata mamanzi wawili hivi? Akaambiwa hao wote mnaona wakidance, hao wote wanafanyanga hiyo kazi, na kwa hivyo ni wakuja mchague wale mamanzi ni wa kuingilia sasa. Rundi aweze kuchagua hapa basi mamanzi wawili na ambao hapa basi ataweza kunyanyua. Ewe, mamanzi ni wengi zenye dogo brother mpenzi mtazamaji, mamanzi ni wengi. Rundi hata hapa basi amini. Ayai. Kama hivi ewe. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Rundi aamini hao wote ni chakula yake. Anaambiwa chagua vavara hii. Chagua vavara hii. Ewe. Hao wote ni achague wawili ambao hapa basi anawataka. Unatutaka sisi wote? Haya, hapana, nataka tu wawili.
Könnte ich auch zwei?
Ah, wawili.
Kunt ze allemaal krijgen.
Unaweza chukua hata watu kitaka. Rudi alikuja akachukua hapa basi wawili kama hapa basi mtindo wa kujibamba. Abdulu na wao, oi. Hasi ndio walituibianga pesa eh. Wachana na wao. Wachana na wao, twende tukaambia mdosi. Wachana na wao, wacha twende tufahamishe mdosi.
Nein, glaube ich.
Aha. Mdosi, unajua watu walituibianga pesa eh.
Und warum glaubst du das nicht?
Unawakumbuka? Martin na Rudi Wako huku.
Sie sind hier.
Hayai. Ukweli kweli kabisa wako huku. Haya. Oi, kumbe Rudi na yeye ashasikia mzuri. Rudi ashawanyanyua wale manzi wote wawili. Mnasikiaje? Najulikana kama vile kupenda mzee mzima Rudi.
Ich habe so viele Dinge in meinem Leben.
Imekuwa sawa sana bana.
So nicht gesagt.
Hiyo kitu mmesikia aje?
Wisst ihr?
Lakini punde si punde alikuja akaandwa na kina Abdul na Henka. Punde si punde wewe.
Deine letzte.
Itabidi tuweze kuchomoka tuweze tukuongea hapa basi kama wanaume. Itabidi tuweze kuchomoka tuweze kuongea mambo mawili matatu kama wanaume na nini.
Gut. Jetzt, wo wir alle Nüchternheit.
Okay.
Wo ist mein Geld?
Wewe ndiye Martin na wewe ndiye Rundi. Yaani kati ya watu wote na ambao hapa basi mnaweza mkaibia, uliamua tuibie sisi.
Geld? Und ich?
Leteni ile pesa mliweza kuniibia. Eti pesa? Pesa? Pesa nani? Unaitisha pesa gani nani? Elewa ametumia pesa yake yote. Eti pesa? Ah, nyi watu mko na mchezo mingi sana bwana. Leteni pesa bwana, pesa ndio tunataka. Unajua nyinyi ni magaidi. Mnacheka nini?
Was ist so komisch?
Eigentlich gar nichts.
Okay. Tuweke mchezo kando. Pesa yangu iko wapi?
Geld?
Pesa iko wapi yangu nani?
Das haben wir
Pesa yako yote tulimtumia nani?
von da.
Tulitumia pesa yako yote. Ha? Mngetumia pesa yangu eh.
Du machst es mir so schwer.
Acheni mchezo nani? Leteni pesa yangu ama nimuue.
Dann mach doch.
Pesa tulitumia nani?
Seewald habe ich.
Kama mlitumia pesa na sasa semeni your last prayers. Itabidi nimeweze kumwangamiza. Mkatumia 1 million, 1 million yetu.
Ich will sie ja nicht.
Lakini wakamfahamisha. Hata ukituua tumebakisha tu siku moja hapa basi ya kuishi, na kwa hivyo kama ni kutuua tuue basi, hatuogopi chochote.
Ich knall dich jetzt ab.
I'll kill you. Wakashikana mkono design kama hiyo, wakamwambia kama ni kutuua tuue. Lakini punde si punde kwenda kuwaua hapa basi alikuingilia Curtis mwenye namba yake hapa basi alikuwa anafaa kupelekewa ile pesa. Curtis alikuingilia hapa basi kupenda hela nyewezi. Huyu sasa ndiye mdozi wake Frank. Unaona? Frank ni mdozi wa magaidi ndio sikatai, lakini na yeye pia ako na mdozi wake.
Akamuuliza,
These are the guys.
hawa ni watu na ambao hapa basi waliweza kukuibia pesa yako Curtis.
Thought it was you.
Hawa watu ndio waliweza kukuibia pesa yako.
These are the guys from the television.
Akaambiwa nyinyi mnaongea nini? Unajua mimi ni nani?
Privacy.
Chomokeni hela zenye wezi. Ambia hii hizi nyang'au zako zichomoke hela zenye wezi. Unaona nani tunaitwa nyang'au? Tunaitwa nyang'au nani? Sawa sawa basi.
So, do you have my money?
Akaulizwa, mko na pesa yangu eh?
I was just kidding. Who you are. I saw you on the news.
Najua nyinyi ni akina nani.
Know what you
Najua mmetumia pesa yangu yote.
How did you?
Na nimesikia nyinyi mko na siku 2 za kukufa, kwa hivyo hakuna maana ni muue. Na kwa hivyo
We've never been there.
kimbieni haraka haraka, fasta fasta, mchomoke hela zenye wezi nani. Kama mnajipenda na mnataka kuishi, kimbieni fasta fasta muweze kuchomoka area zenye wezi mwanzo. Nikifumbua macho nimpate area zenye wezi na muangamiza. Kimbieni. Haya hai. Wewe, tusicheze na kukufa, hata kama tunakufa, wacha tukufe hapa basi vile inafaa.
That's all.
Si ati tuuawe hapa hata kama tunafaa kukufa.
Said. How fucking wonderful it is.
Alright.
Ball of fire melt into the ocean. And the only light that is left, like a candle, is on the inside.
Na kwa hivyo basi kupenda kina Martin basi ukuwa narudi, waliweza hapa basi kuchomoka area zenyewe hizo. Na bado wako na ile ambulance yenye ambao hapa basi waliibia wanapolisi. Bado wako hapa basi mpaka na ile ambulance. Wakakuingilia hapa basi kwenye ocean shore. Yaani zaidi basi wakakuingilia pale baharini. Martin anamfahamisha Rundi sasa, unaona hapa.
Rudi?
Huku sasa hapa basi hii ndio bahari. Ukienda mbinguni, hii ndio kitu ambacho hapa basi tutakuwa tunaongelea huko mbinguni mwanzo.
Ich weiß.
Very soon tunaenda mbinguni, na kwa hivyo manzi, maisha hapa basi mweweza kutubamba sana tena zaidi pamoja. Nimeshukuru hapa basi umekuwa rafiki wangu wa mwisho. Na kwa hivyo tumebakisha hapa basi masaa hapa basi ndio tumeweza kubakisha. Na kwa hivyo manzi, yenye na ambayo hapa basi hatujaweza kutimiza, manzi, tuachie wengine na ambao hapa basi utakuja kuyatimiza. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndio unaambiango hapa basi uhai ni baraka mwanzo. Unaona magadhe vile na ambavyo hapa basi wako na stress mwanzo hapa basi wanajua vizuri sana tena zaidi. Hivi punde zaidi masaa ambazo hapa basi zinaelekea, lazima hapa basi wataweza kuiaga dunia. Lazima wataweza kuiaga dunia mwanzo. Wameweza kuugua hapa basi kupenda ugonjwa wa kansa. Wameugua hapa basi ugonjwa wa kansa, na hivi punde basi wanajua vizuri sana tena zaidi, lazima hapa basi wataweza kuiaga dunia. Manze, Martin basi alikuja kukaa chini akamwambia Rundi, nimeshukuru sana hapa basi mkuwa rafiki yangu. Tumeishi hapa basi na wewe vizuri sana tena zaidi. Hapa basi umekuwa mtu wangu hapa basi wa mwisho kukuwa rafiki wangu. Na kwa hivyo Rundi manze, maskini wa Mungu aliweza hapa basi kuiaga dunia design kama hiyo. Oi.
Rundi aliweza hapa basi kuiaga dunia. Yani zaidi basi ukipenda huyu Martina aliweza hapa basi kuiaga dunia. Rundi basi akabaki hapa basi akitazama rafiki yake hapa basi akingoja wakati wake hapa basi kuiaga dunia na wenyewe hapa basi uweze kufika. Mwanzo anajua hivi punde lazima hapa basi hata yeye ataweza hapa basi kuiaga dunia. Mwanzo wamefahamishwa vizuri sana tena zaidi na daktari kwa maana kweti hivi punde lazima hapa basi wataweza kuiaga dunia. Hivi basi naye hapa basi kupenda Rundi akisubiri hapa basi kuweza kuona hapa basi masaa zake zitafika saa ngapi, akisubiri basi kuweza kuiaga dunia hapa basi na mwena kichakino na picha letu Knocking the Heavens Doors, dakika ni za mwisho mwisho. Akubishi wako Studio DJ Jing Movies. Knocking the Heavens Door, dakika ni za mwisho mwisho.
Need a loan? We got you covered. Our Loan Sacco is providing accessible and affordable loans. With business loan and emergency loan. Get yourself a loan up to 100,000 Kenyan shillings. With up to 6 months repayment period and interest rates as low as 6%. For quick and convenient application, reach our customer service by calling 075-189-7078 for easy and guided process by professionals. Unlock your financial potential with our Loan Sacco today.